Mpaka sasa tunavyoendelea kuzungumza na kujuzana taarifa mbalimbali za michezo pamoja na burudani ndani ya Extra Online TV, makubwa au na mengineyo mengi yanayojiri chini kwa chini baina ya viongozi mbalimbali katika vilabu mbalimbali yanazidi kuweka msisitizo kwamba vilabu vimeamua sasa kutafuta walio bora zaidi. Hii iko hivi, ni kama vile klabu ya Yanga imeamua kuijibu klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa vitendo siku chache baada ya mwenyekiti wa bodi wa klabu hiyo ya Msimbazi Mohamed Mo Dewji kusema hataki timu yao ifananishwe na nyingine, huku akitamba msimu ujao wanataka kufanya makubwa zaidi tofauti na pale ambapo walikwisha kuishia hapo awali. Lakini mabosi wa Jangwani kupitia bilionea wao Ghalib Said Mohamed GSM wameanza kufanya vurugu kubwa za usajili wa majembe ya maana, huku akitumia fedha zake kuzipiga kimtindo klabu mbili tofauti, wakiwamo watani wao wa jadi ambao ni klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na Waarabu wa Afrika Kaskazini. Hao ndio baadhi ya vilabu ambavyo wamekuwa akivipiga chini kwa chini. Hii ni mfumo wa money talk ambao unaendelea katika vilabu hivi barani Afrika. Jeuri ya Ghalibu ilianza kwa staa wa kwanza Yanga kumleta nchini juzi winga Jim Julio Ukonde kutoka Msumbiji aliyekuwa kwenye rada za klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ili kuanza mapema kumtafuta mbadala wa Luis Jose Miquissone aliyekuwa mbioni kutua kwa wababe wa Afrika ambao ni Al Ahly ya Misri. Lakini klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba na jeuri ya Ghalibu alifanya chapchapu ili kuweza kumpata Jim Julio Ukonde ambaye tayari amekwisha kutua katika klabu ya Young Africa na kuwapiga bao au kuwapiga kete klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na ule mtazamo wao kwamba Jimmy ataweza kushika nafasi ya Luis Jose Miquissone ikapotea, lakini kwa sasa wamekwisha kumpata Peter Banda ambaye amekuwa akifanya mtandao wa kijamii watu wa Tanzania kila saa kuwa online kwa ajili ya kuona ni nani anasainishwa katika klabu hiyo. Kila mtu, kila mmoja pale nilikuwa nikimtazamia Privadinho wakati kila saa kila muda akiwa anasema Peter Banda, Peter Banda. Lakini pia siwezi kumsahau Soleh ambaye alikuwa pia ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakiweza kuashiria kwamba Peter Banda ni miongoni mwa wachezaji ambao watasajiliwa kwa siku ya jana na kuwekwa rasmi. Lakini haikuwa lengo la klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kumsajili Peter Banda, ni kujuze tu hilo. Lengo lao lilikuwa ni kumpata Jimmy Julio Ukonde kutoka Msumbiji, lakini Ghalibu jeuri yake ya pesa ikamfanya mpate mchezaji huyo kwa uharaka zaidi. Lakini alichokifanya Ghalibu ni kupiga hesabu za haraka na kumshusha nchini usiku mkubwa Ukonde, akikumbuka alivyoulizwa wakati akitaka kumsajili Luis Jose Miquissone misimu miwili iliyopita kabla ya kutua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo hichi ni kisasi ambacho amekwisha kukiweka na amekwisha kukitimiza mara baada ya kumchukua mchezaji huyo kutokana na kile ambacho alikwisha kufanyiwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa kumpora au kumchukua Luis Jose Miquissone juu kwa juu pasina kukutana na klabu ya Afrika takriban misimu miwili ambayo ilikwisha kupita. Ukonde alikuwa akitakiwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuja kuziba nafasi au pengo la Luis Jose Miquissone pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hao walikuwa tayari kumtumia tiketi ili aje haraka jijini Dar es Salaam kumalizana naye. Unaambiwa kama Ghalibu angechelewa kidogo tu kumleta nchini Ukonde ambaye alikuwa ni kama pacha wa Luis Jose Miquissone walipokuwa pamoja UD Songo ya huko kwao Msumbiji, wote wakiwa hatari kwa matumizi ya mguu wa kushoto. Basi Yanga wangelia tena safari hii kwa kumkosa tena Jimmy huyo ambaye ni miongoni mwa pacha, tunaweza kusema ni pacha wa Luis Jose Miquissone kutokana na kile ambacho walikuwa wakikitazamia na wakikifanya kwa pamoja kwa ajili ya kuleta matokeo mazuri katika UD Songo ya huko Msumbiji. Lakini kutokana na Ghalibu kuwahi haraka zaidi kabla ya klabu Wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kuwachukulia embe likiwa bichi, basi wao kuwachukulia embe lao lile ambalo walikuwa wakilitarajia liive kwanza ndilo walilichukua, lakini Ghalibu akalichukua vile vile likiwa bichi na kuanza kulila na chumvi. Tayari Ukonde ameungana na wenzake kambini, ikielezwa atasainishwa mkataba wa miaka miwili kama ilivyo kwa mshambuliaji mwingine mpya aliyeshushwa na Yanga na amekwisha kutambulishwa kwa mashabiki wa klabu hiyo. Hapa tunamzungumzia Fiston Mayele ambaye tayari kila mmoja anajua tayari ni mchezaji ambaye ni rasmi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Mayele tayari amepewa jezi namba 9. Wachezaji wengi wamekuwa wakikacha kwamba ina gundu kutokana na kile ambacho wamekuwa kikitazamia mara kwa mara kuhusiana na jezi hiyo kwamba sio jezi yenye bahati na sio jezi ambayo inaweza kuwasaidia katika michezo mbalimbali. Kwa hiyo Ghalib ameweza kutumia pesa zake, na hii inaitwa vita ya pesa, kama ambavyo hapo awali nimekujuza kwamba Mohamed Mo Dewji aliweza kutumia fedha zake hizo hizo kumpata Luis Jose Miquissone. Kama ambavyo tunakumbuka, Luis Jose Miquissone ni miongoni mwa wachezaji pendwa wa Mohamed Mo Dewji mara baada ya kutua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia ni miongoni mwa wachezaji bora na ni miongoni mwa wachezaji ambao Mo Dewji hakutarajia kuwakosa katika klabu hiyo, lakini mchezo ni mchezo na lazima kila mtu atafute changamoto yake nyingine. Lakini Ghalib alichokifanya safari hii ni kuwaliza zaidi klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na ile jeuri ambayo amekwisha kuifanya na kuwapora juu kwa juu pacha wa Luis Jose Miquissone ambaye walitarajia kwamba wakimtoa Luis Jose Miquissone katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kumpeleka katika klabu ya wababe wa Afrika, yaani Al Ahly ya Misri, wanaweza kumchukua Jimmy na pasiwe na utofauti au pasiwe na ladha tofauti, kwa sababu wote wamelingana katika kucheza au kulisakata kabumbu na wote walicheza sehemu moja na wana uzoefu katika michuano mbalimbali ambayo wamekwisha kuicheza. Lakini Ghalib amefanya mapinduzi makubwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na hili ni pigo zaidi ambalo limewakuta klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kumkosa mchezaji huyu. Lakini hawakuishia hapo, klabu hiyo waliweza kumtafuta mbadala wa Luis Jose Miquissone ambaye ni Peter Banda, ambaye kwa siku ya jana amekwisha kusajiliwa kwa ajili ya kuonesha au kushika nafasi ya Luis Jose Miquissone ambaye tayari dili lake limekwisha kumalizika, na hivi sasa tunavyozungumza tutarajie lolote lile kuweza kutokea mara baada ya kuwepo na tetesi kwamba kwa siku ya leo watamwaga rasmi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ili aweze kwenda katika klabu ya Al Ahly kwa ajili ya kuleta changamoto nyingine na kujitafutia riziki katika klabu nyingine. Nilichokuwa nakujuza ni kuhusiana na hili ili pigo la chini kwa chini au tunasema money talk baina ya Mohamed Dewji pamoja na Ghalib, ambapo kila mmoja ameweza kuonesha ubabe wake mara baada ya Ghalib kumkosa Luis Jose Miquissone takriban misimu miwili ambayo alikuwa akimfukuzia, lakini Mohamed Dewji akaweza kumpata, na sasa hivi Ghalib akamjibu kwa vile vile ambavyo alivyokuwa akimfanyia hapo awali mara baada ya kumchukua Luis Jose Miquissone, yeye akamchukua Jimmy ambaye ni miongoni mwa wachezaji mahiri zaidi katika kulisakata kabumbu, na ndivyo maana wakaweza kumsajili na kumchukua fasta fasta akati akiwa wanamtafuta mwenza wa Luis Jose Miquissone, lakini pia wamekwisha kumchukua Jimmy huyo ambaye ni kutoka Msumbiji, aliweza kucheza na Luis Jose Miquissone katika UD Songo ambayo ilikuwa ni timu yao pamoja, na wote wanatumia left shoot ambao ni mguu wa kushoto, na ndicho ambacho walikuwa kikitazamia, na tayari amekwisha kupewa jezi nambari 9 katika jezi nambari 9 amechukua Mayele, na katika kuendeleza tutakujuza taarifa zaidi kuhusiana na usajili wake zaidi wa Jimmy ambaye ni miongoni mwa wachezaji bora kama Luis Jose Miquissone. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kukujuza ndani ya Extra Online TV. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea hizi na nyinginezo nyingi ndani ya Extra Online TV.